Mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena ya kuendelea kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Moja kati ya stori kubwa ni kuhusu Mbosso Khan kujitoa kwenye record label ya Wasafi, na ni Baba Levo ambaye amevujisha siri hiyo ya kwamba imefikia stage Mbosso Khan amekuwa na ameona ni wakati wa kwenda kujitegemea, so ameamua kujiondoa kwenye record label ya WCB, na sio msanii wa kwanza kutoka kwenye lebo ya WCB. Walikuwepo wasanii wengine wakubwa ambao wanafanya poa, lakini wakajitoa pale Wasafini. Harmonize aliondoka pale na kuanzisha record label yake, lakini pia Rayvanny Vanny Boy akajitoa na kuanzisha pia record label yake. Kwa hiyo kwa Mbosso sio msanii wa kwanza, kwa hiyo sio kitu kigeni, lakini anaondoka vipi na ni kwa nini kaamua kuondoka na kwenda kujitegemea? According to Baba Levo ameandika kwamba Mbosso amekuwa, lakini pia kwa namna ambavyo Mbosso na Diamond wameishi vizuri na kwa heshima kubwa, amempa baraka zote za Mbosso kuondoka na kwenda kujitegemea. Of course ukitaja wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya Bongo Flava huwezi ukaacha kumtaja Mbosso, lakini pia ukitaja wale wasanii ambao wako poa sana kwenye uandishi wa mistari fulani hivi ya kimapenzi, mahaba, huwezi ukaacha kumtaja Mbosso Khan. Kitu ambacho amekiandika Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusu Mbosso kuondoka Usafini, ameandika yafuatayo: Kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutia mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB mwaka 2025. Lakini pia ilikuwa ni kama picha, na kwenye caption imeandika kwamba nidhamu kubwa ya Mbosso imemfanya Diamond amsamehe mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda kupambana nje ya WCB. Hii inawapa nafasi WCB kusaini wasanii wengine wapya mwaka huu 2025. Of course comment ni nyingi sana, na hii ni moja kati ya story kubwa sana, Mbosso kuondoka na kwenda kujitegemea. Ukipita hapa kwenye comment kwenye posti hii ya Baba Levo, huyu wa kwanza anasema kwamba tushaelewa hiyo ni michezo, lakini pia huyu mwingine anasema kwamba tunaoamini kuwa atapotea kama Rayvanny, like hapa. Huyu anaamini kwamba Rayvanny alipoondoka WCB kapotea, lakini pia huyu mwingine anasema kwamba hivi Lavalava huwa ni kifungashio, lakini pia huyu mwingine anasema kwamba michezo hiyo, lakini pia huyu mwingine anasema kwamba ila Mbosso angebaki Usafini ingekuwa poa kinoma noma. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwa nini asitoke Lavalava, njoni hapa tujadili. Lakini pia mwingine akasema kwamba Baba Levo nifanyie connection nikazibe pengo la Mbosso. Lakini pia mwingine anasema kwamba sasa Lavalava anafanya nini pale Usafini? Lakini pia mwingine anasema kwamba Mbosso angebaki Usafini na kuweka hapa vimoji vya fire. Lakini pia mwingine anasema kwamba Muhindi wa Kusini naye anataka kwenda kuanza maisha mapya. Lakini pia mwingine anasema kwamba nilitamani kumuona Aslay WCB. Lakini pia mwingine anasema kwamba naona kitabu cha kupanda na kushuka kwa Mbosso Khan kimeanza peji ya kwanza. So kila mmoja ametoa maoni yake, lakini pia wapo ambao wanaamini ya kwamba Mbosso akiondoka WCB basi ndo muda wake wa kupotea. Lakini pia wapo ambao wanaamini ya kwamba Lavalava ndio aliyepaswa kuondoka pale Usafini na sio Mbosso, kwani Mbosso bado yuko poa, lakini watu wanahoji kwamba vipi Lavalava, vitu kama hivyo. So unaweza kushare na sisi maoni yako, tunasubiria kuona. Ukipita kwenye akaunti ya IG ya Mbosso bado utakuta kwenye biography yake anatambulika kama ni msanii wa WCB Wasafi. So tusubirie kuona tamko lake, na kama sio tamko, kama atafuta ule utambulisho wake pale kwenye biography kwamba hayupo signed under WCB Wasafi. So issue ndo ipo hivyo, na Baba Levo ametuaddress ya kwamba Lukuga amempa baraka zote Mbosso za kwenda kujitegemea bila kumchaji mamilioni yoyote ya pesa. Unakumbuka issue nzima ya Harmonize kuondoka pale Usafini ilikuwaje? So mambo yako hivyo. Unaweza kushare na sisi maoni yako, lakini kwa stori nyingi za kiburudani make sure kwamba unakaa karibu nasi kila wakati ili usipitwe na stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media.